Mandonga, vipi? Unajiandaa vipi kuelekea pigano la kesho, unajihisi vipi kama bondia?
Bwana, mimi niko freshi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kunitoa Tanzania kufika Kenya tu. Changamoto zote za barabarani na mpaka nimefika hapa, bwana, nimesikia burudani kabisa. Yaani najua kabisa kama kweli sasa mtoto ana kwa baba, ana upande kwa mama. Sasa nimefika kwa baba hapa.
Na una ngumi mpya kutoka Urusi wakati huu inaitwa Kinguki.
Leo.
Fight ya leo sishangai kwa sababu mchezo ndio ulivyo. Kwa pointi amepewa Daniel Wanyonyi, lakini na uhakika kabisa kwamba Wanyonyi sio mtu wa kufurukuta kwangu. Mimi Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Hata ikiwekwa rematch tapiga knockout tu. TKO lazima imuhusu yeye.
So round 3, match 3 unataka.
Ya na match 3 niko tayari na kuja kutangaza ubingwa ndani ya Nairobi. Sio lazima aje Tanzania, aje hapa hapa Nairobi.
Nini hasa imefanya ndio huko ushinda leo?
Ni kushinda mchezo ulivyo, haiwezi kuumia moyo. Kwa sababu wana michezo kawaida yake unakubali matokeo yote yote, kushindwa au kushinda. Kwa hiyo mimi nimekubali kushinda yeye Wanyonyi, lakini akaa akijua kwangu mimi kipigo inamhusu tu. Yeah.
Sawa sawa, thank you. Wanyonyi, pongezi kwa ushindi wa leo. Unajihisi namna gani baada ya kupata hii revenge?
Nafurahi sana kwa kufanya hii comeback. Cha kwanza narudishia shukrani kwa mashabiki, na cha pili narudishia sana shukrani kubwa kwa promoter. Najua si rahisi promoter kukupa nafasi kucheza game nyingine kubwa kama hii ambapo umeluzi ya kwanza na akawa na imani na mimi. Hiyo ni heshima kubwa sana, na nimeshukuru na nimemuonesha ile ukweli kwamba siku ile ilikuwa sikuwa sawa, na kwa sasa hii nimeshinda, so nimerudishia kazi kwake. Sasa
Na huu ushindi una maana gani kwako?
maana yangu inamaanisha ushindi ina maana kwangu kubwa sana. Sasa promoter tutafanya step ya mbele, aniwekee ile mshipi ya Afrika, nirudishe ile mshipi yangu na nirudi pale top.
Nini hasa ulibadilisha kwenye mazoezi ndio ukashinda pigano la leo?
Ushindi nimetoa pale TKO gym pale nayo hapo nimepata vifaa za kisasa na hapo ndio nimepata mambo za kileo na nikatrain vizuri.
Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu akipanga jambo lake halina wakati wa kubishana. Jana nimepoteza pambano langu, nimepigwa raundi, nimecheza raundi 10, nimepigwa kwa point, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Hata ukipanda tembele, Mungu akipanga uvune dhahabu, bwana unavuna dhahabu. Saizi niko pande za kujidai, niko na wakurugenzi, niko na wadhamini kama wote ndani ya Nairobi. Umeona hii chuma? Hii chuma ni hatari sana mzee. Natoka Marekani. Leo niko kiwanja natamba na wadhamini Nairobi.
Sisi tangu jana aliyeshinda hatumuoni.
Ya.
Unajua mtu akicheza kwao hutuzwa. Kumaliza kwa pointi atapewa tu.
Lakini jana tumemaliza hayo, lakini leo tunatamba sisi ndani ya Kenya. Asante sana.
Safi safi.
Super duper DJ Racha.
Watanzania msilale twenze tuna mandonga.
Uguchi hapa nimepata taarifa hizi, Mocha kaka wa Tanzania ni hatari Kenya.
TKO lazima imuhusu yeye.
So round 3, match 3 unataka.
Ya. Ya, na match 3 niko tayari na kuja kutangaza ubingwa ndani ya Nairobi. Sio lazima aje Tanzania, aje hapa hapa Nairobi.
Nini hasa imefanya ndio huku ushinda leo?
Ni kushinda mchezo ulivyo, haiwezi kuumia moyo. Kwa sababu na michezo kawaida yake unakubali matokeo yote yote, kushindwa au kushinda. Kwa hiyo mimi nimekubali kushinda yeye Wanyonyi, lakini akaa akijua kwangu mimi kipigo inamhusu tu. Ya.
Sawa sawa, thank you. Wanyonyi, pongezi kwa ushindi wa leo. Unajihisi namna gani baada ya kupata hii revenge?
Nafurahi sana kwa kufanya hii comeback. Cha kwanza narudishia shukrani kwa mashabiki, na cha pili narudishia sana shukrani kubwa kwa promoter. Najua si rahisi promoter kukupa nafasi cheza game nyingine kubwa kama hii ambapo umeluzi ya kwanza na akawa na imani na mimi. Hiyo ni heshima kubwa sana, na nimshukuru, na mimi nimemuonesha ile ukweli kwamba siku ile nilikuwa sikuwa sawa, na kwa sasa hii nimeshinda, so nimerudishia kazi kwake. Sasa
Na huu ushindi una maana gani kwako?
maana yangu inamaanisha ushindi ina maana kwangu kubwa sana. Sasa promoter tutafanya step ya mbele, aniwekee ile mshipi ya Afrika, nirudishe ile mshipi yangu na nirudi pale top.
Nini hasa ulibadilisha kwenye mazoezi ndio ukashinda pigano la leo?
Ushindi nimetoa pale TKO gym pale Nyayo, hapo nimepata vifaa za kisasa na hapo ndio nimepata mambo za kileo na nikatrain vizuri, na ambapo sasa ushindi imekuwa kwa.
So, thank you and congratulations.